Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia ripoti ya CAG lakini na ripoti za kamati hizi. Kwanza Mheshimiwa Spika, ninakupongeza sana kwa uamuzi uliochukua kutoa siku zote hizi tuweze kujadili ripoti na haya mambo ya kamati. Nakupongeza kwa sababu Mheshimiwa Spika, hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo umenuia kulisaidia taifa na kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na ninaamini tutakavyokuwa tunafunga tutakuwa tumetoka na maadhimio makubwa sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kwenye kutafuta fedha za taifa hili. Lakini ukisoma ripoti ya CAG, narudia lugha moja kwamba ukiwa na akili timamu huwezi kupata, ukiwa huna akili huwezi kupata shida. Ukiwa na akili timamu, hii ripoti ya CAG unaweza ukachukua maamuzi magumu sana. Ukisoma ripoti ya CAG anazungumzia mtiririko wa matumizi mabovu ya fedha kwenye taifa letu kwa muda wa miaka mitatu mfululizo. Kwa mwaka 2018 2019 CAG anazungumzia matumizi mabovu yalikuwa ni bilioni 14. Mwaka 2019 2020 CAG anazungumzia matumizi mabovu yalifika bilioni 380. Mwaka 2020 2021 CAG anazungumzia matumizi mabovu yamefika bilioni 1.14. Maanake kila siku fedha za serikali zinapotea. Sasa Joe Biden, rais wa Marekani, alizungumza, alisema corruption is a cancer, a cancer that eats away at a citizen's faith in democracy, diminishes the instinct for the innovation and creativity. Lakini Rais Rodrigo wa Ufilipino anazungumzia where there is no corruption there will be no poverty. Sasa mimi nataka kuzungumzia Mheshimiwa Spika, mimi nataka kuzungumzia shirika moja tu la umma, kwa mfano shirika wakala wa manunuzi wa huduma za manunuzi serikalini, GPSA. CAG anamtaja GPSA kama ni mtu ambaye hadi dakika hii amechukua zaidi ya bilioni 10 na hajaleta magari ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka miwili. Na utajiuliza Mheshimiwa Spika, huyu GPSA ni wakala wa serikali. Nakupa mfano tu mmoja. TAMISEMI wanamdai GPSA zaidi ya magari 500 na fedha amelipwa kwa muda wa miaka miwili, hajaleta magari hadi leo. Ukimuuliza Mheshimiwa Spika, GPSA anasema kulikuwa na COVID. Sasa ninamuuliza GPSA, bandari ya Dar es Salaam ni lini ilisimama kutoa huduma wakati wa COVID? Soko la Kariakoo lilisimama wakati wa COVID, lakini GPSA alisimama kutoa huduma wakati wa COVID. Serikali inamdai magari. Lakini achana na hapo Mheshimiwa Spika, GPSA, Wizara ya Afya wamempelekea GPSA ombi la kuwanunulia magari ya bilioni 17, bilioni karibu bilioni 17. Wamempelekea GPSA bilioni 17 wanunulie magari. GPSA kawaletea quotation ya magari 487, kwamba kwenye hizo bilioni 17 nitanunua magari 487. Wizara ya Afya wakajiongeza wakasema sisi hatununui kupitia wewe. Wameenda UNICEF, wameenda kupata magari 663 Wizara ya Afya. Sasa tunajiuliza, UNICEF sio shirika letu la ndani Mheshimiwa Spika ambalo tunafanya nalo kazi, ila tuna wakala ambaye ni GPSA ameweka difference ya gari 100 ndani ya Wizara ya Afya. Yeye angenunua magari 400, lakini UNICEF ameenda kununua magari 663 kwa fedha zile zile bilioni 17. Sasa ninajiuliza, serikali yetu, wataalamu wetu wana lengo gani na wana nia gani na serikali yetu? Bodi ya mikopo inahangaika, hawana fedha, GPSA hela anayo na ameshalipwa. Kwa mimi Mheshimiwa Spika, na shauri ni vema GPSA ikaangaliwa, ikaundiwa tume, ikachunguzwa. Hakiwezekani kikawa ni chombo cha kunyonya badala ya kuregulate matumizi ya fedha za serikali. Mheshimiwa Spika, ninaenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Ninazungumzia vitu vitatu. Kuna kitu ambacho sijakisoma hata kwenye kamati humu sijakiona. Kuna kitu kinaitwa bakaa. CAG anaizungumzia bakaa kwamba halmashauri zetu nchini zilivuka na bakaa ya bilioni 30. Mheshimiwa Bunge, naomba tuelewane. Mimi niko kamati ya usemi. Halmashauri nyingi nchini zina underestimate ukusanyaji wa mapato. Zikisha underestimate ukusanyaji wa mapato, Ndani ya muda mfupi nashangaa wamevuka lengo la ukusanyaji mapato. Mheshimiwa Spika, leo nazungumza halmashauri ya Tunduma anakotoka David Silinde, tayari robo hii wameshavuka tayari nusu ya ukusanyaji mapato wa bajeti waliotuomba sisi. Manake ni nini Mheshimiwa Spika? Watavuka, wataenda zaidi ya asilimia 120, 150. Ile fedha inayobaki ya bakaa, jiulizeni wabunge wanaifanyia nini? Ukienda halmashauri mbalimbali hapo, ukienda halmashauri ya Kinondoni walivuka karibu na milioni 500. Ukienda kwa Cosato Chumi wamevuka karibu na bilioni 1. Ukienda halmashauri ya Mwanza wameenda zaidi ya bilioni 100. Bilioni 1. Hawa wote wanabakiwa na bakaa hizi ambazo ukifuatia matumizi yake Mheshimiwa Spika ni matumizi ya chini chini, fedha za serikali zinapigwa. Ninaomba sana RAC wachunguze matumizi ya bakaa kwenye halmashauri yetu, kwa sababu kimekuwa ni kichaka cha ku-underestimate ukusanyaji wa mapato. Wanavuka lengo, fedha inayobakia wanazipiga Mheshimiwa Spika kupitia vikao na mambo ambayo hayamo kwenye bajeti na utunzaji wa serikali. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, kuna swala la posi. CAG analizungumzia posi Mheshimiwa Spika. Hizi posi anasema halmashauri 46, mamlaka za mtaa 46 kwa muda wa siku 3 hadi siku 100 hadi siku 400 hizi posi zilikuwa zinapotea, zingine zinaonekana leo, kesho zinapotea kwenye mfumo, hazionekani. Serikali imepoteza mapato zaidi ya bilioni 427. Sasa Mheshimiwa Spika, ni lazima tutafute mfumo bora wa jinsi gani ya kukusanya mapato kwenye halmashauri zetu, kwa sababu hizi posi zimetumika ni kichaka pia za kuiba fedha za serikali. Lakini ukienda kuna jambo lingine Mheshimiwa Spika, kuna swala la asilimia 10. Asilimia 10 nilizungumza hapa. Kwa muda wa miaka mitatu yote hadi sasa Mheshimiwa Spika, tuna zaidi ya bilioni 100 za asilimia 10 ziko mitaani. Lakini kwenye taifa hili wenzetu wa jiji la Dar es Salaam walijaribu kutumia DCB Bank kama sehemu ya kusambazia fedha, na DCB Bank ilifanya kazi vizuri sana. Walivyogundua kwamba inafanya vizuri sana kazi, wakaiondoa kwa sababu walikuwa hawana sehemu ya upigaji. Wamerudisha kwenye mfumo wa kawaida, fedha zinapigwa. Mheshimiwa Spika, ukienda Burundi, serikali ya Burundi inajua sana kusimamia hizi fedha. Wameandaa madirisha ya kibenki kwa ajili ya wanawake na vijana ili hizi fedha ziweze kusimamiwa vizuri. Lakini kwenye taifa letu wanakwepa huo mlango kwa sababu tunakwepa mianya ya upigaji. CAG anasema mwaka 2020, 2021 bilioni 47 hazijarejeshwa, ziko kwenye mifuko ya watu. Lakini halmashauri hazijapeleka zaidi ya bilioni 6. Unakuta is a lot of money. Mheshimiwa Rais anatafuta hela ruzuku ya mafuta, hela zimefichwa. Mheshimiwa Rais anatafuta ruzuku kwa ajili ya mbolea, hela zimepigwa. Tutamsaidiaje Mheshimiwa Rais wetu kama hizi fedha tutaendelea kuruhusu ziendelee kupigwa hivi? Kuna watu walishauri hapa. Kuna watu walishauri hapa kwamba watu wengine wapigwe risasi na wengine wanyongwe. Lakini mimi nasema kabla ya kujilifanya hilo Mheshimiwa Spika, lazima tufanye list of shame. Lazima tutangaze the list of shame of this country kwenye institution za serikali, kwenye mawakala wa serikali. Nakupa mfano Mheshimiwa Spika, nakupa mfano Mheshimiwa Spika. Kwenye list of shame moja hapo, nakupa mfano Mheshimiwa Spika, kuna watu hapa wanaitwa Mamlaka ya Maji Safi wa Dar es Salaam. CAG anasema wamekusanya zaidi ya milioni 755 kwa kudanganya, sio kusoma mita. Wanafika mtu anambia tupe hizo hela zaidi ya milioni 700. Hii lazima ingie kwenye list of shame. Lakini enda kwenye shirika la bima, ambalo shirika la bima tuna ndege 11 Mheshimiwa Spika, lakini wanakatwa kwa zaidi ya dola milioni 5, wakati Rwanda wana ndege 12 wanakatwa kwa dola milioni 2. Maana shirika letu la bima nalo ni kichaka cha wizi wa fedha, ambazo ni fedha nyingi sana kwenye bima. Achana na hilo tu, shirika la bima la afya limeacha dola 300,000 kwenye akaunti namba 1156119 kwenye benki iliyoko Uingereza kwa zaidi ya miaka 5, haisemi kama hizo fedha ziko. Twende kwenye shirika la bandari Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye shirika la bandari napo kuna upigaji. Wana zaidi ya vifaa vya bilioni 2 ambavyo inatakiwa vipigwe mnada kwa miaka 3 iliyopita. Wanapiga chenga, vinaibiwa, vimepotea vifaa vya bilioni 2, lakini wana fedha zaidi ya dola 300,000 kwenye benki ya Deutsche account iliyoko Uholanzi. Hajawahi kuzisema kwa muda wa miaka mingi, zipo kule. Mheshimiwa Rais anatafuta fedha hizi kila siku. Rais hawezi kufika kila kona. Watanzania, hili ni taifa letu. Tunataka tuamini kwamba hii nchi inajengwa na wenye moyo na inaliwa na wenye meno. Hatuwezi kuamini katika hilo Mheshimiwa Spika. Hili ni taifa letu, lazima tuipiganie. Na hao wataalamu wanatusikia. Ninaomba sana Mheshimiwa Spika, nenda kwenye bodi ya mikopo.
Bodi ya mikopo ilikopa mkopo hii ambayo anahangaika nayo Mheshimiwa Mkenda, walikopa mkopo wa bilioni 54, wamedelay kuto kulipa. Sasa hizi wanadaiwa bilioni 68. Yaani kutoka bilioni 54 walioilipa, sasa hizi wanatakiwa walipe bilioni 68. Over 100% wanadaiwa. Nenda kwenye mamlaka ya elimu. Mamlaka ya elimu ya ufundi Makete jimboni kwangu wameingia mkataba kujenga na wakala wa nyumba za taifa jengo la bilioni 1.5. Hadi leo mtu amelipwa, majengo hajalipwa, hajajengwa, ametawanyika hadi sasa hayupo. Hii ni list of shame kwenye taifa letu. Mnataka list shame ipi Mheshimiwa Spika? Nakuomba Mheshimiwa Spika, tutavyoondoka kwenye maazimio haya, hawa watu wasione kama sisi tunapiga story. Ni muda mwafaka wa bunge lako, wa kiti chako kuonyesha kwamba tuna msuli wa kupigania taifa letu, kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kuwajibisha. Mheshimiwa Spika, kama hatuwezi kuwapiga risasi, basi hata kesho tuone magerezani. Kama hatuwezi kuwanyonga, basi kesho tuwakute magerezani, kwa sababu hao ni Watanzania wenzetu na wananufaika kwa pesa za Tanzania. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja na Mungu akubariki sana.